Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV moja kwa moja kutoka DRC kote ambako kuna tizama Rajab Kiza Kabonga, the one and only town DJP na ni B1 TV. Leo ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa 5 2024. Ya, kuna vitu ambavyo nataka pia tuweze kuviweka sawa. Unajua, hali ambayo iko inaendelea sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hairidhishi kabisa na sio nzuri, haipendezi kabisa kwa kila mtu mwenye uelewa mzuri na mwenye upeo wa kujua kwamba nchi iko na kwenda wapi. Ni lazima atakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Hivi kweli Kongo serikali iko inafanya kazi vizuri, ama serikali ya Kongo ni watu ambao wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, mawaziri, wabunge na wengine? Kwa sababu nchi kabisa yenye kuwa na watu wenye akili timamu mpaka sasa hivi serikali bado haijatoka, mawaziri bado hawajatangazwa mpaka leo hii. Senegal walifanya uchaguzi mwezi jana na tayari wamekwisha kupanga serikali na kila kitu kimemalizika na serikali inaendelea. Urusi imefanya uchaguzi kabla ya Kongo, baada ya Kongo, na wamepanga kila kitu kinaendelea, lakini Kongo mpaka sasa hivi nchi bwana mpaka sasa hivi serikali bado haijapangwa, na hali ambayo iko inaendelea sasa hivi mashariki mwa DRC zaidi sana Kivu ya Kaskazini ni hali ya kutisha, sio hali nzuri hata kidogo, haipendezi. Sasa hivi M23 baada ya kuingia Rubaya, wanachokifanya kule ni hatari. Corneille Nangaa alitoa masaa 72 kwa serikali ya Goma pamoja na gavana wa kijeshi wa Goma kuweka silaha chini ili M23 Alliance Fleuve Congo waingie Goma bila kumwaga damu. Lakini kabla tujaenda mbali sana, ili kuwa kwanza kupata hizi habari za kila siku, tafadhali sana unaweza ukalike na ukasubscribe Baraka1 TV. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata hizi habari kila tunapokuwa ziko tayari. Na najua kwamba mko wengi ambao mko mnatutizama Australia, Canada, US, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Rutshuru, Rubaya ambako sasa hivi imekaliwa na M23 na sehemu zingine zote, Baraka, licha kwamba sasa hivi kuna habari ya Baraka. Kwa hiyo inakuwa iko ni jambo moja ambalo ni la kufikiria mara mbili mbili. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu sasa hivi hali ambayo iko Kivu ya Kaskazini hairidhishi. Baada tu ya M23 kuingia Rubaya, wameanza kukusanya vijana, wameanza kuwakamata vijana wenye nguvu kuwaweka ndani ya jeshi. Na kwa nini wanaweka ndani ya jeshi lao? Wanaweka ndani ya jeshi lao ili kuongeza nguvu waende mpaka Goma. Sasa serikali ya Tshisekedi iko wapi? Wamekwenda wamesema mambo mengi, serikali imeongea vitu vingi, serikali imesema kwamba itafanya hiki na hiki na hiki, partnership na Warusi na wanani, lakini hivyo havionekani. Raia iko najiuliza kwamba serikali ya DRC inasimamia wapi, waitafutie wapi, kushoto, kulia, chini ama juu? Lakini kote kote huko inakuwa bado haionekani. Sasa katika kitu ambacho nataka niweze kukizungumzia na tuchambue wote kwa pamoja, na nafikiri kwamba utakuwa pia pamoja na mimi na utanielewa kwa hiki ambacho nakwenda kusema. Hivi unawazia kwamba ni rahisi sana kwa M23 na Alliance Fleuve Congo kuingia ndani ya jiji la Goma? Na je, unafikiria wakikamata jiji la Goma nini kitafuata? Kwa sababu hapa majuzi juzi wamepiga mabomu ndani ya Goma Mugunga na wameua watu zaidi ya 35 ambao wamekufa na ambao wamejeruhiwa ni zaidi ya 40, hawa ni majeraha. Sasa hivi vyote serikali ya Kongo imekaa kimya, haikufanya kitu. Alliance Fleuve Congo na M23 wameingia Rubaya, wamechukua Rubaya, wanasonga mbele, wako na rekrite vijana wanaweka ndani ya jeshi lao, wanataka waingie Goma, wachukue jiji la Goma, kisha baada ya hapo waende mbele.
Corneille Nangaa ameweza kufanya clip moja, hebu kwanza tuitazame hii. Anasema kwamba yeye anawapa masaa 72, 72 anaipa serikali ya Goma iweze kuweka silaha chini ili M23 Alliance Fleuve Congo waingie Goma bila fujo, kisha waendeleze harakati zao za kwenda Kinshasa, Bukavu na sehemu zingine. Sasa kama hali itakuwa hivi, serikali ya Kongo iko wapi? Tshisekedi iko wapi? Hebu kwanza tumsikilize Corneille Nangaa, kisha baada ya hapo tutakuja na hizi zingine ambazo pia tunataka tuzungumzie kuhusu kuingizwa jeshini vijana wengi wa maeneo ya Rubaya na kando kando mwa Rubaya huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka 1 TV.
Topesi ultimatum ya 72 heures na gouverneur militaire ya Nord Kivu Peter Chirimwami de désarmer le FDLR, de désarmer le Wazalendo et de déposer des armes et que la ville soit rendue pacifiquement. C'est comme ça que la ville sera libérée et sécurisée par vos forces armées et dirigée désormais par l'Alliance Fleuve Congo. Topesi ultimatum ya 72 heures na gouverneur militaire ya Nord Kivu Peter Chirimwami de désarmer le FDLR, de désarmer le Wazalendo et de déposer des armes et que la ville soit rendue pacifiquement. C'est comme ça que la ville sera libérée et sécurisée par vos forces armées et dirigée désormais par l'Alliance Fleuve Congo.
Naam, asante sana na nashukuru kwa kuona kwamba mnazidi kuwa wengi ambao mko mnatufuatilia na mnazidi kuwa pamoja na sisi na mnaendelea kushare, kusubscribe, kulike na comment, kwani ni jambo la maana sana, na hili ni jambo pia linatuweka nguvu sana kwa kuwa kwa wale ambao wako Australia, Canada, US na Europe, kuendelea kuangalia na kushare kwa watu wengine pia mnakuwa mko mnapata habari za uhakika kutoka DRC ambazo siku zinarushwa moja kwa moja kutoka B1 TV. Na jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie na ambalo niko nalizungumzia la muhimu zaidi ni hili swala la M23 na Alliance Fleuve Congo kuendelea kuwakusanya vijana kuwaingiza ndani ya jeshi lao. Unaona kuna jambo moja ambalo vijana wengi wamechoka. Maneno ambayo M23 iko nawaletea ni ya matumaini. Wao wanawaletea matumaini, wanawaahidi kwamba baada ya hapa maisha yatakuwa hivi, mtapata hiki, mtapata hiki, mtapata hiki, tutaipindua serikali, mtafanya hivi. Sasa serikali ambayo ipo sasa hivi haina matumaini yoyote ile kwa wananchi wake. Serikali ya Tshisekedi haiko inafanya jitihada zozote za kuwaconvaincre Wakongomani wajue kwamba tuko na serikali ambayo tuko nayo na inatujali. Hakuna kabisa. Zaidi ni wezi, mawaziri wezi, wabunge wezi, wadeshi wa makampuni wezi, pesa za serikali zinaliwa na watu wachache, wengi wanakosa, wakimbizi ambao wapo ndani ya makambi wanakosa cha kufanya, wanakosa chakula, wanakosa madawa, wanakosa hata pa kulala. Sasa unafikiri katika mazingira kama haya, kisha M23 Fleuve Congo Alliance wanakuja na maneno ya kuwatia moyo, wanamwambia njooni kwetu sisi, tutawapa chakula, tutawapa malazi, tutawapa mavazi, tutawapa dawa na nchi itakuwa vizuri. Unafikiri kwamba watakosa kwenda? Lazima wataenda. Na ndio maana vijana wengi sasa hivi maeneo ya Rubaya na maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini, Rutshuru, kule kote wapi Bunagana na sehemu zingine, wako wanaingia ndani ya M23. Sasa hivi tena M23 sio ya Wanyarwanda kama jinsi ambao watu wanavyowaza mwanzo. Sio Wanyarwanda. Sasa hivi asilimia kubwa 70% ni ya Wakongomani. Unaona? Wakongomani sasa hivi ndio wengi ambao wako wanaingia ndani ya M23. Sio Wanyarwanda tena. Sasa kama serikali itaendelea kulala, serikali iendelee kuzubaa, nchi iko inaenda na hakuna mtu ambaye atakuja kuikomboa DRC. Ndio maana Wakongomani wanatakiwa wao wenyewe kuwa makini, kusimama. Msiangalie serikali, Msimwangalie Felix. Felix yeye wa masafari, iko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku, lakini watu ambao wanatakiwa kusimama ili kutetea taifa lao ni Wakongomani wao wenyewe, wewe na yule na mimi, kwa sababu serikali inaonyesha kushinda. Kwa sababu hebu angalia serikali kabisa yenye kuwa na watu wenye akili timamu wanaweza kutupa mabomu ndani ya mji wa Goma, na wanasema kwamba mabomu yametoka kwa M23 ambao wako na jeshi la Rwanda RDF, kisha washindwe kuyajibu yale mabomu, washindwe kutupa hata risasi moja Rwanda. Hii ina maana gani? Kwamba serikali yetu ni ya wavivu, ni ya watu ambao hawajiwezi, ni ya watu ambao hawawezi kufanya kitu. Na ndio maana mpaka sasa hivi M23 wako wanajinadi, wanapanda kifua, wanazidi kufanya mambo ambayo watu walikuwa hawategemei. Ili kuokoa hili swala ni lazima ule mpango wa Urusi ufanyike. Bila ule mpango wa Urusi, Corneille Nangaa na M23 na Alliance Fleuve Congo wataingia hadi Kinshasa. Sasa wakiingia Kinshasa, sisi wengine kazi tunakosa, kwa sababu yote ambayo tuko tunafanya ili kutetea serikali, wao wakichukua serikali, sisi tunaenda wapi? Itabidi tutafute watu, tutakimbia nchi. Unaona, watu tutakimbia. Sasa kukimbia nchi kwa sababu ya kutetea nchi pia inakuwa iko ni madhara sana kwetu. Lakini hatutaendelea, hatutachoka kuelimisha pia kuonesha wananchi ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili kulinda umoja na ustawi wa DRC. Kwa hiyo kwa wale ambao wako wanajiunga ndani ya M23 kwa sababu ya maneno ya ahadi nyingi, hizo hazitakuwa na nafasi. Alliance Fleuve Congo haitaenda nafasi, M23 haitaenda nafasi. Hii ni serikali ambayo iko nazungumza nao, na msisahau kwamba serikali ya Kongo inataka iende upande wa Urusi, wanataka Warusi waingie wawasaidie. Kwa hiyo hapa bado kutakuwa kuko nafasi kubwa sana ya Alliance Fleuve Congo na M23 kushindwa hizi harakati zao ambazo wako wanazifanya. Kwa hiyo nataka nikuoneshe uweze kuona ni kiasi gani ambavyo M23 wako wanaingiza vijana ndani ya jeshi lao ili kwenda kuipindua serikali ya Felix, na wanasema kwamba lengo lao ni kufika hadi Kinshasa. Nafikiri tumemsikia Corneille Nangaa akitoa masaa 72 licha kwamba yeye amekwisha kupita, lakini lengo lao ni kwamba mpaka waingie Kinshasa. Hii ni Baraka 1 TV. Rajabu Kiza Kabonga, the one all in town, DJP. Hebu tuangalie kwanza hii.
Mnataka Nyatura tena irudi hapa kwa insécurité? Kuja simama hapa juu. Wa vijana wenye wako tayari kufanya jeshi la AFC wako wapi? Karibu sana. Wa vijana msimame hapa. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu vijana, karibu. Karibu, karibu. Karibu sana, karibu. Karibu, karibu ndugu zangu. Umoja na nguvu zetu ndio zitatuokoa. Karibu, karibu. Mbihurere. Karibu sana, karibu. Wa vijana wako wapi? Wa vijana karibu. Wa vijana karibu sana. Karibu. Njoo, njoo ndugu zangu. Karibu sana. Karibu, karibu. Wa vijana mwendelee kuja, tuweke nguvu pamoja, tukomboe nchi yetu. Mkuje, mkuje, karibu sana huko. Karibu mkuje, tuweke nguvu zetu pamoja, tukomboe nchi yetu Kongo katika mikono ya wanyang'anyi. Tshisekedi amefanya Kongo kama vile plantation yake. Tshisekedi amefanya Kongo kama vile ferme yake. Sasa ndugu zangu, karibu sana, karibu sana, karibu, karibu sana, karibu sana ndugu zangu, karibu, karibu, tunawahitaji sana. Njoo, njoo, njoo ndugu zangu, umoja ndio nguvu zetu, umoja ndio nguvu zetu, zitakomboa Kongo. Karibu sana, karibu sana, karibu ndugu zangu, karibu, karibu huko.
Karibu sana.